Yanayohusiana na matukio ya wananchi kujichukulia sheria mkononi. Wananchi kujichukulia sheria mkononi. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi siwezi kukaa kimya, siwezi kunyamaza, siwezi kuendelea kutazama baadhi ya wananchi ya Watanzania wenzetu wanajichukulia sheria mkononi na kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Kumekuwepo na matukio kadhaa ya baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi na kuwaadhibu kwa kuwapiga watu wengine kwa sababu mbalimbali. Sote tumekuwa mashuhuda wa matukio kadhaa yanayohusisha watu kupigwa na kusababisha majeraha, ulemavu wa kudumu na wengine kufa kutokana na sababu mbalimbali, lakini baadhi yake ikiwa ni pamoja na sababu zifuatazo. Moja, kumekuwa na ugomvi wa kifamilia ndani ya ndoa ambao huhusisha wanaume kuwapiga wake zao au wake zao kuwapiga waume zao. Kwa hiyo mtaona hapa katika masuala ya ndoa kina baba kuwapiga wake zao, lakini nimesema pia wake zao kuwapiga waume zao. Lakini mara nyingi akina mama huwapiga waume zao kama mshaamsha ya kukumbushia waume zao kwamba wamesahau ndoa zao. Kwa hiyo ni kama mshaamsha, na ndio maana hapa huwa wakati mwingine tunasema mwanamke hapigwi kwa fimbo wala makofi wala mateke wala ngumi. Mwanamke hupigwa kwa upande wa kanga. Lakini pia wananchi kuwapiga watu wanaowatuhumu kwa makosa mbalimbali. Lakini pia kuna walimu kuwapiga wanafunzi kinyume cha sheria. Ziko sheria zinazowataka walimu namna ya kuwaadhibu wanafunzi, nani aadhibu na viboko vingapi vitumike. Lakini pia kuna mgambo kuwapiga wananchi kwa sababu ya tuhuma mbalimbali, kama ambavyo wengi tumeshuhudia video ikionyesha mgambo jijini Dar es Salaam wakimpiga raia mmoja kwa kutumia gongo katika miguu yake, tena eneo la mifupa na maeneo mbalimbali ya mwili wa huyo mtu. Kwa hiyo utaona hapa mgambo wanatumia silaha za jadi, wanatumia silaha za jadi ikiwemo mipini, magongo, wao ni kupiga tu. Lakini pia kumekuwa na askari polisi kutumia nguvu isiyo ya kadiri kulingana na mazingira halisi wanapowadhibiti watuhumiwa. Kwa hiyo hapa pia tunaona kuna baadhi ya matukio polisi pale ambapo wanaruhusiwa kutumia nguvu katika kudhibiti mtuhumiwa wakitumia nguvu ambayo inazidi ile ya kadiri. Matukio yanayohusu kujichukulia sheria mikononi na kuwapiga watu wengine ambao wanatuhumiwa sio utaratibu mzuri na ni kinyume cha sheria za nchi yetu. Nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, inaheshimu utawala wa sheria. Hivyo chombo chenye mamlaka ya kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria zetu ni mahakama peke yake. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inalaani vikali matukio ya kujichukulia sheria mkononi, na kupitia kwenu wanahabari na wataka Watanzania kufuata sheria za nchi kwa kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi. Vitendo hivi pamoja na kusababisha uvunjifu wa amani vinaweza kuleta madhara kwa watu ambao hawana makosa na kuichonganisha serikali na wananchi wake endapo vitaachwa vikaendelea kushamiri. Nawakumbusha tena kwamba hakuna ambaye yupo juu ya sheria katika nchi hii. Hivyo tusitoe hukumu, badala yake tuviache vyombo vya sheria vitimize wajibu wake. Hatutamwacha au kumuonea aibu mtu yeyote ama kwa misuli ya kiuchumi aliyonayo.